Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu bile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele. Uinueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na kwa mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipia Baba wa milele deni la Adamu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya dhambi ya asili kwa damu yake takatifu. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo wa kweli, na milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Huu ndio usiku uliowatoa kwanza baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku uliondoa giza ya dhambi kwa mwanga wa mnara wa Akatoka kaburini mzima mshindaji. Kuzaliwa kungalitufaa kitu, tusingalikombolewa. Wema wako kwetu ulio wa ajabu. Wema gani wa upendo wako usiopimika, kwamba ukamtoa mwanao awakomboe watumwa. Kweli lazima dhambi ya Adamu iliondolewa kwa kifo cha Kristo. Kosa lenye heri lililostahili tumpate mkombozi mkubwa kama huyo. Usiku wenye heri kweli, uliostahili peke yake kujua saa na wakati, Kristo alipofufuka kaburini. Ndio usiku ulioandikiwa, usiku utangazwa kama mchana, na usiku ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo utakatifu wa usiku huo wafukuza maovu, wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka, na furaha kwa wale waliokuwa na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano na wenye makuu kuwanyenyekesha. Basi kwa sababu ya neema ya usiku huu, upokee Baba Mtukufu sadaka ya jioni ya ubani huu ambayo Kanisa Takatifu inakutolea kwa mikono ya watumishi wake katika toleo tukufu la mshumaa huu uliofanyika kwa nta ya nyuki. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huo ingawa umegawanyika, haukupata kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walisha nta yenye kuyeyuka, Iliyotengenezwa na mama nyuki kuwa umbo la taa hiyo nzuri. Oh, usiku wenye heri kweli, uliowanyang'anya Wamisri mali, ukawafanya matajiri wa Wayahudi. Usiku ambao unaunganisha mbingu na dunia, tena Mungu na watu. Basi tunakuomba Ee Bwana, ili mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, upate kufukuza giza ya usiku huu. Tena upokee kama harufu tamu, ungane na mwanga wa mbingu. Nyota ya asubuhi ikute moto wake ukiwaka, yaani nyota ile ya asubuhi isiyotua kamwe. Ndiye yule aliyetoka kuzimu akawaangazia wanadamu kwa utulivu. Basi tunakusihi Bwana, utujalie nyakati za amani kwa furaha hizi za Pasaka, ututawale kwa ulinzi wako wa kila siku, utuongoze, utukinge sisi watumishi wako na mapadri wote na waamini wako wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na Askofu wetu mkuu Renatus Nkwande. Uangalie pia wenye enzi wanaotutawala, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako usio na mwisho na huruma yako. Uyaongoze mawazo yao yaelekee haki na amani, ili baada ya shughuli zao hapa duniani wafike katika makao ya mbinguni, wao pamoja na watu wako wote. Kwa ajili ya huyo Bwana wetu Yesu Kristo mwanao,